Usikii sasa mazee, hapa kuna ngori. Huyu boy yako hapa anaitwa Kisia. Vile tunabonga saa hizi Kisia amegenya. Kisia aligenyeshwa akiwa wapi? VVIP rooftop. Ile lounge inakuanga hapa hivi TikTok mazee, ile wasee hupiganga mamiondoko. Na ujue saa Kisia alikuanga ndio ule bazanga mwenye alifanyanga wasee wengi wakajuanga hiyo mtaa. Saa hizi vile tunabonga, management ya VVIP rooftop mazee haijabonga hadi saa hizi. In fact sasa hadi wame deactivate account yao, hapana, wameiweka yani private, unacheki. Yani hawajabonga kitu yoyote. So far so good mazee, hii story inafaa kukuwa ni kuinvestigatiwa, ina investigatiwa, lakini saa mazee ujue ile ngori iko hapa ni huyu bazenga Kisia aligenya akiwa ndani ya VVIP rooftop, alafu ile siku anapatikana, si ameenda huko hivyo on Sunday, usikii saa mazee anapatikana huko hivyo after siku mbili. In short, huyu bazenga alikuwa amefichwa wapi? Ndani ya hiyo mtaa. Sasa mazee, ile story iko hapa ni Kisia alikuanga tu ameendanga hiyo mtaa kama tu kawaida mazee, vile inakuanga tu ni Sunday, na ndio uone mazee mtu ako na picha mbili tatu mazee place moja, unafaa ujue ni msee regular. So on Sunday alikuanga ameendanga hiyo place kama tu kawaida jo kwenda kujibamba. Vile alifika huko hivyo mazee, usikii sasa walikosana tu kidogo mazee na au mabouncer mazee, au mabouncer jo, usikii sasa walimuingia physical lingine ngori, yani ukisikia ni ngori inakuanga ni mbaya mazee. Huyo bazenga alisaka mazee tu hizo ma injuries. Kwa hivyo nikisema that au mabouncer inasemekana that walimgenyesha, hiyo ndio ile story yenye iko saa hizi. After saa mazee vile alifichwa, nimecheki story fulani ati klabu ilijaribu kidogo kukaa ni kama inaweza honga makarao, unanipata, lakini msee akachanua ma DCI jo, ma DCI wakafika waka act na teke. Mazee usikii hiyo story jo vile ni sad. Sasa ujue huyu bazenga regardless of kitu yenye alifanya jo akiwa kwa hiyo mtaa, hakuna kitu yoyote jo yenye inasema ati mtu anafaa kugenyeshwa, unanipata? Na ujue bado huyu bazenga nikikwambianga alikuwanga mtu ana marketing hiyo club, hata hakuanga anamkanja like, yani msee alikuwanga ni regular. So saa hizi mazee nacheki wasee ni kuitisha tu justice justice, na cheki mazee, this is a very sad case juu hii ni kesi ya gone too soon. Huyu bazenga hata ukimwangalia hivi hata sidhani amepita miaka 25, unacheki. So ni kijana mdogo, kijana mdogo mazee wa miaka 25, hata hajaanza life yake, yani yeye alikuwa ameenda tu kupiga sherehe, alafu ile tu kitu alifanya jo bado ijulikani ni gani, ama msi ako rada, ama hata mlikuwa na sherehe mnaweza tupanga. Mabouncer mazee wakaamua kuingia ingia naye mazee, ile kumpiga. Na hii mambo ya mabouncer jo inakuanga ni aje? Unajua mi pia nishaikuanga na mabouncer fulani place tu fulani hapa chini, walinichangamkianga pia, nilikuanga zile za ni namna gani jo wanakuanga wamekasirika hivyo, but aidhuru mazee, rest in peace Kisia kutoka hapa Mtaani TV. Wa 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 wa.